Tanganyika ndiyo ziwa pekee barani Afrika lenye kina kirefu cha maji yenye muonekano safi ukilinganisha na maziwa mengine. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji ilikuwa chini ya lita za ujazo milioni 7 na hivyo kutotosheleza mahitaji kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma na viunga vyake. Katika kuhakikisha wananchi wa Kigoma wanapata huduma ya maji safi na salama na ya uhakika yenye utoshelevu, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilitoa shilingi bilioni 42 kwa ajili ya utoshelevu wa mradi wa chanzo kipya cha maji cha Amani Beach.
Kabla ya ujenzi wa chanzo hiki, mkoa wa Kigoma ulikuwa na chanzo kilichokuwa kinazalisha lita milioni 7. Hivyo maji yaliyokuwa yanazalishwa katika hiki chanzo unachokiona yalikuwa hayatoshelezi wingi wa wananchi wa mkoa wa Kigoma Ujiji. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia fedha takriban bilioni 42.
Hatua hiyo inatajwa kuleta mabadiliko makubwa katika uzalishaji na upatikanaji wa huduma ya maji mkoani humo.
Chanzo kipya chenye uwezo wa kuzalisha takriban lita milioni 42, na ili hali uhitaji wa maji kwa mkoa wetu wa Kigoma Ujiji ni lita milioni 23. Hivyo basi tuna ziada ya maji ya takriban lita milioni 19.
Chanzo cha maji sio tu kinatumiwa na wananchi wa manispaa ya Kigoma,
hata wageni wanaotoka nje ya Kigoma, majirani zetu wa Kongo, majirani zetu wa Burundi na hata Rwanda pia wanatumia maji yanayozalishwa katika chanzo hiki kipya cha Amani Beach.
Baadhi ya viongozi katika manispaa ya Kigoma Ujiji wamekuwa mashuhuda wakubwa wa mafanikio yaliyokwisha patikana katika sekta ya maji katika kipindi kifupi cha serikali ya awamu ya sita.
Tangu mwaka 78 kata yangu ya Kagera ilikuwa haipati maji kabisa ya bomba, lakini tangu mwaka 2020 mpaka leo zaidi ya kilomita 8 zimesambazwa mtandao wa maji. Zaidi ya magari 15 yanatoa maji katika kata ya Kagera.
Pata maji kwa wingi, tunapata maji kwa urahisi, tunapata maji kwa kila siku. Mimi nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anayofanya.